Inakuwaje watu wangu wa nguvu, najua mmenimiss sana na pia mimi nimewamiss manze. Last week nasema sorry ama poleni sana, sikuwapatia TUPIKE juu sikukuwa na guest, lakini guest wa leo wacha tu nimlete kwa kamera aseme hi. Before akuje, tuko na Lagnest Living Households manze, wao ndio wametusimamia kwa hii episode ya leo. Lagnest wanauza masufurias, masahani, kuka, fridge ama jokofu, vijiko, yeah, na vitu zingine kama maduve nini nini, yeah. Namba yao ndio kwa screen. Holla them, holla them. Our guest of today, kuja kuja sema hi.
Unajua nimekuja kudoea.
Ndio guest wetu anaitwa Kalebo.
Hi guys.
Ama.
Chakula imesha kwangu. Nikaamua
Chakula haijaisha kwako, hii ni kipindi umekuja kunisupport.
chakula imesha. Oh, sina kudoya doya. Oh, guys, mimi hii nyama inapikwa hapa, mimi nimesupport hii kipindi na nyama kilo utat.
Hapana.
Mboga managu.
Fungua tuone nyama.
Ya nini? Imefunguliwaje? Umetoa nini? Nyama mputo mputo. Nyama inapikwa.
Nyama kwa
Inapikwa na umesema hii utoa wapi Ernest?
Lagnest.
Largeness.
Lagnest. Yeah. So leo tutapika na guest. Sasa leo tupike na guest. Kumbuka kipindi inaitwa TUPIKE na tunapika.
Na tunapika.
Yeah. Kale hata kameiva kamesha turn brown. Hebu onja.
Ni moto.
Iko sawa?
Kwa sawa.
Acha mimi nionje hii kubwa.
Hii kwa kubwa.
Iko sawa. Na sasa wewe ulisema kulangi nyama kidogo.
Nyama lazima kwa mingi.
Sasa tunatangulia hoho.
Na hoho mbona umekata hoho mbili? Sio kata hoho mbili tu mara moja.
Hoho itakangi mingi.
Mbona hoho mingi?
Usiweka hoho mingi kwa nyama.
Hakuna. Mbona?
Usifike itakuchoma.
Mimi nazuia simu hizo.
Alafu sasa ukishapindua hivyo, unaweka so kitunguu ndio unaekanga mob. Unafanya hivyo.
My friend.
Una spread hivyo.
Nicely chopped. It's called ndongaje? Green.
Hapa niko na idea.
Idea ishaikwama kwa watu.
Red nini? Red onion. Red onion. Ni red kweli?
Gani?
Zile za mitumbo green onion.
Naona venye inaiva.
Hii ni mwecheche.
Hii ni mwecheche.
Hey.
Sasa mgeni wetu wa leo, hebu tupendushie as I prepare some tomatoes here.
Tomato nicely chopped.
Done.
Done.
Guys, hebu tuendeni na hii channel mbio mbio. Tu subscribe guys. Najua hii video itafika 1K views, itafika 2K views. Mbona usinisubscribe tu tafadhali? Nisubscribe tu. Sikuwe na wivu. Sikuwe na wivu. Subscribe tu. Tufike mwezi wa 8 kaa tuko na 10K. Mgeni naye anakula nyama yote.
Ni moja.
Huu mgeni wa leo. Guy.
Lakini nyama ni tamu bwana.
Tamaliza kupika kama imeisha.
Mgeni.
The person who created nyama, who introduced nyama as a food, abarikiwe sana mpaka pale.
Haya, kuja na nyanya.
Si ni God. Si ni God.
Mwenye alinivert nyama ikulwe.
Hiyo ni maneno. Nyama ikule.
Beef, beef.
Haya.
Beef.
Toa mgeni kwa kamera.
So guys, kuanzia next week tutakuwa na montage yetu. Ukitaka kuadvertise na sisi, email itakuwa hapo hivyo. Leta product yako.
Ukiwa na nguruwe leta.
By the way, Watu wenye wako na bucha unaweza leta nyama kutoka kwa bucha yako.
Leta.
Sisi tunaambia watu ukitaka nyama mzuri bucha fulani ndio hiyo hapo.
Ukiwa na kuku, samaki.
Leta, Leta. Haya, isha turn brown?
Sawa.
Tutafutie nafasi hapo hivyo.
Deal.
Mgeni, kwani upikangi kwako?
Sasa zinafaa kwa hapa katikati jamani.
Hivi.
Should be the center of attraction.
Video this place.
Video this ambience.
Video this ambience. Sasa si ushatengeneza hivyo? Sasa unafunika.
Nifunika.
Ya, unafunika. Hivyo. Video the ambience.
Video the ambience.
Hivyo. Alafu unaongeza tu mafuta kidogo
Sasa tena jamani.
Ya kubonda sasa hiyo nyama.
Ni mbaya.
Alafu unafanya nini?
Unafunika.
Unafunika.
Sasa bado sasa ugali.
Kamboga.
Mimi mboga ni miaka kutoka mluya kagonjwa kadogo.
Nacho ukulangi mboga.
Mzee. Mimi na mboga we parted ways long time ago.
Tuko na managu fulani hapa tuna stew tu. Tuna stew. So, mgeni. Endelea hivyo. Done. After.
Sasa mimi ngoja nipate nyama sasa.
Pole pole tu hivyo you steam.
Ready to get brown.
Ready to get brown. Done.
No, golden brown.
Not only brown, Golden.
Golden.
So we check if our tomatoes ziko ready.
Has been pounded.
Yeah.
Has been pounded.
So tumeconfirm bado haijakuwa ready.
We are still pondering them.
Yeah.
Woo.
Video the ambience. Video the
Mgeni kwani hatoki saidia nyama?
Hapo kwa nyama naye tena imebidi nikuwe mgeni.
Mimi and nyama we are this. And mboga tunachia mwenyeji sasa.
Haya. Our onion ishakuwa brown. Tunaweka mboga yetu. Director hataki kuchukua hiyo.
We don't do mboga.
Yeah. So what we do here, sikashaiva hivyo, kelea hapo, then sasa tunaweka maji ya ugali.
Be gentle.
Be gentle.
Gentle.
Video the ambience, video the ambience. Na niliwaambia ni usafi ni kitu ya maana. Usafi ni kitu ya maana. Sijui niwapigeko surprise. Guys, niwapige surprise.
Piga mtu surprise.
Mnataka kufaint? Niwapige surprise. Surprise. So tunaweka maji jagi mbili. Mgeni na nyama na ugali ni kitu sema. Farisi iko. Yeah. Rada?
So, shekelea maji yetu ya ugali. Lagnest itabidi tena mfanye mambo yenu.
Nilichomoa lid.
Nimeharibu sufuria huku. Kama kumere bila clip.
People are watching.
Hmm? Yeah, brands are watching.
People are watching. Brothers are watching. Haya.
Ai, ai, ai. Yonde alilalamika hivyo.
Nani?
Yonde.
Mm. Yeah.
Ah, so mgeni, nataka ufanye hivi, nataka upendue pendue.
Nakuna kuonja pia.
Shika usichomeke.
Ama ichukue
Hakuna kuonja.
tu share yangu tu sahi.
No wonjing, no wonjing.
Lakini share yangu tu sahi mzee.
Share gani?
Hata kwa sana.
Ah ah. Chakula ifike tu kwa meza na amani.
Nakuja yote.
Eh, hakuna cha nini. Jua corporate zinao
Nina watch. So corporate. Any corporate watching.
zinataka kuwork na sisi.
Bring your meat.
Corporate ya bucha.
Bucha.
By the way, inaweza enda.
Mm.
Eh. Kama Shanti Bobo. Shanti Bobo ni hapo mali tunanuanga bucha. Nyama yani.
Nyama ingine mwecheche.
Labda tu work na Royco.
Eh, by the way, leta kamera.
Royco.
Brands like Royco,
Royco mchuzi mix.
Royco mchuzi mix, unga already tuko na Farisi but bado tuna mafuta.
Sasa.
So Farisi tunataka mtupatie mafuta, sabuni, unga officially. Tuanze kazi ya kuadvertise kwa hii kipindi ya Tupike. There is many people who are watching this video, over 2,000 people who are watching. So we need you to give us job officially. Okay? Yeah. Tupike.
This one doesn't even require soup. Mm? You got people wet fry.
We have our soup here.
This is called broth.
Bro.
Broth. The soup after chemsharing nyama is called broth.
Eh.
Mm.
Aya. Na mgeni naye sijui tumeleta chef.
Let's put it out of it. Broth.
Wow. Video the ambience.
Mwecheche.
Aya. So tufunike.
Funika sasa ikue. The food, the soup must be thick.
Thick.
Thick. Someone might be thick, but soup must be thick.
Sasa tuweke kwa moto kidogo hapo.
So me and ugali so kidogo.
Ya ugali sasa utaniachia.
Ugali ni yako sasa.
Yeah. So after hivyo guys, tuna make sure our ambience is clean as usual. Tuambie usafi ni kitu cha maana sana. Sasa mgeni, you can sit and enjoy the ambience and wait to
Let me sit and relax kuifinya.
kuminya.
And bodybuilder lazima bado.
Yeah. Usafi ni kitu ya maana guys, don't forget that. Don't forget that. Usafi ni kitu cha maana. Any corporate that want to work with us, sio must ikuwe ya chakula. Sio must ikuwe ya chakula. Alafu watu wenye mnasongeanga hapo comments ati, "Oh, Dappa ni msafi, can I be a wife?" Niko na bibi.
Natawapiga nyinyi wote.
Piga maraunda huku maraunda kick mbamba. Nenda kukasirika. Fura fura tu kila saa. Niko na bibi. Sasa sio girlfriend. Shida sasa. Sijui niseme ama niwache. Shiti aliendanga wapi? Ah, Shiti juzi bwana ametolea Waiwai sifa zingine. Kuna sifa zingine usiwahi kumbe sema kwa watu. Waiwai alijam.
Of all the things.
Tena Waiwai anajua kukaranga omena. Kuna kitu ilijamisha Waiwai kama hii. But kama unafanya kitu unafanyanga tu.
Of course.
Like sasa mimi venye napika hivi, nisikie Kalebo umenitolea sifa yangu somewhere. Nilienda kwa Dappaman, Dappaman anajua kupika. Do I have to jam?
Tupike.
Tupike, tuipige.
Tupige.
Tuipige. Hii gari
Ugali hivi bwana. Naona mkikimbiza hii mwili in the next 5 minutes.
ati service pekee.
Where? Corporates are watching.
Action.
So our ugali is ready. Ugali yetu iko ready. Remember imepikwa na unga wa farisi. Yeah. Imepikwa na farisi. Yeah, ndio hii hapo. Ndio Mungu anafanyanga mambo yake. So ugali ni yangu na mgeni tu. Nikamwambia sahani zimetoka Luxnest. Sawa sawa. Imagine mi ni chali. Kuna tu dem tu kina Anastasia Ngobo, kina Zipi.
Anzia.
Muko tunde. Ndio hiyo kiroma. Inatoa moshi bana. Mgeni.
Inakola mtu mmoja ama watu?
Mtu mmoja.
Hizi ni yangu peke yangu tu.
Ah?
Kuna mtu atakula hapa, si ndio?
Where?
Ama ekea uno yake. Uno pika ugali yako bwana.
Ameanza kuongea Kirasia.
Wallahi naweza kushangaa.
Mimi ni kidogo. Wewe, leta kijiko bwana. Leta kijiks. Kijiks.
Wangwana mgeni hana patient.
Leta kijiks.
So, ndio mboga, vijiko unatoa hapo unajitolea mwenyewe na uanze kukula. Oh, hujanawa.
Something was missing.
Maji nakuletea.
Ai?
Ni ya mgeni. Nyama imeisha huko.
Wewe ulichota maji ya ugali ndio tunanawa nayo hapa hivi.
Yaani una complain, mgeni wa leo guys we. Nyama mingi.
Sasa upe yote nikule tu yote.
Hata kama unapenda nyama.
Labda ugali kidogo.
Ugali ni kidogo aje? Hai.
Nafaa kuweka wapi?
Nini? Si wacha ufunzwe. Hey. Kupika nayo najua.
Wewe nani?
Unameza mate hivyo? Guy.
We? Hii ni yangu yote, si ndio? Sawa. Hizi.
So mboga tunaweka hapa. Ona hapo.
Ile mnasema mboga? Mimi hapo sito.
Ah, kula mboga. Nimepika na supu ya nyama.
Hata upika supu ya sitaki.
Father, bless this food before you take it in the mighty name of Jesus, pray and believe.
Amen.
Kwenye comment section niambie mnataka nani akuwe next guest, mgeni.
Taste iko aje?
Ukaje?
Ufiti.
Kofiti?
Nataka hata review. Nataka kushiba kwanza.
Pata.
Chapa chapa.
Sawa.
Comment, like and subscribe. We are out.